Wataalamu wa afya ulimwenguni wamekuwa wakishauri jamii kufanya uchunguzi wa afya zao mara kwa mara ili kujikinga na kuepuka magonjwa mbalimbali yasiyokuambukiza na yanayoambukiza. Miongoni mwa magonjwa hayo ni pamoja na saratani. Saratani ni ugonjwa unaoongoza duniani kwa kusababisha idadi kubwa ya vifo, huku ikikadiriwa watu zaidi ya milioni 10 wakifariki dunia kutokana na saratani. Mifumo ya uzazi imekuwa na changamoto kwa wanaume na wanawake. Saratani ya tezi dume inayoshambulia wanaume, na tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba ugonjwa wa tezi dume unashambulia wanaume wenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, na hii hutokana na kuongezeka kwa vichocheo vya homoni katika mwili ambavyo vinasababisha tezi dume kukua na kuathiri kibofu cha mkojo. Tuufahamu ugonjwa huu kwa undani ni nini?
Tezi dume ni sehemu mojawapo ya mfumo wa uzazi wa wanaume. Ni kiungo kimojawapo. Kuna viungo vingi, lakini ni kimojawapo ambao kinakamilisha mfumo wa uzazi wa mwanamume. Na yenyewe kazi yake ni kutoa virutubisho kwa ajili ya mbegu za kiume. Tukisema mbegu za kiume ni zile mbegu ambazo zinakuja kuletea uzazi. Pia inasaidia katika virutubisho vyake vingine vinatumika katika kusaidia kusafirisha, lakini pia kuvirutubisha. Tunasema afya ya uzazi kwa wanaume kwa sababu ipo idara au speciality katika masuala ya udaktari ambayo inadili na afya ya uzazi kwa wanawake, na hao ni kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa obstetric and gynecologist. Na sisi hapa urologist tunadili na mfumo wote wa mkojo kwa watu wote, wanawake na wanaume, watoto, umri wote, lakini pia afya ya uzazi specifically kwa wanaume peke yake. Katika huu mchoro wetu, tezi dume ni hii hapa ambayo inaonekana kwa rangi ya blue. Ukiangalia kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamume, utaona hapa kuna korodani na mbegu za mwanamume zinasafirishwa kutoka hapa zinafika mpaka hapa, lakini zitakapofika karibu na nyuma ya kibofu kuna sehemu ambazo zitaingia ambayo ni karibu sana na sehemu ya tezi dume, kufungua kutoka moja kwa moja kwenye mfumo wa mkojo ambao ndio hiyo hiyo mfumo wa uzazi, uume kwa ufupi. Tukiangalia kwa karibu tunaona tezi pamoja na kuwa ipo kwa namna ambavyo Mungu ameumba wanaume, mfumo wa mkojo na mfumo wa uzazi unashabihiana, yani vitu viko pamoja. Kwa hapo hapo chini ya kibofu kuna hiyo tezi. Tunapoangalia katika hizi picha mbili haionyeshi mambo mengi sana, lakini ukiangalia hapa, hiki ni kibofu na hii ni sehemu ambayo mirija inayoleta mkojo kutoka kwenye figo, ambayo hapa ni figo ya kushoto na huku itakuwa inatoka kwenye figo ya kulia inapoingia kwenye kibofu kumwaga mkojo kidogo kidogo. Hapa tunaona kwa mbali kwamba kuna vitu kuna kama vishimo ambapo hizo ni sehemu ambapo yale majimaji yanayotoka kwenye tezi dume na pamoja na majimaji ambayo yatatoka ya manii ambayo yanatoka kwenye korodani yanasafiri mzunguko wote ule ambao tumeona kwenye picha ya awali, vinafungukia hapa. Kwa hiyo ni hapo hapo kwenye mfumo wa mkojo, hapo hapo pia kuna mfumo wa uzazi. Hii ni tezi dume ya kawaida ambayo katika hali ya kawaida haijakuwa kubwa bado. Lakini ukiangalia mfumo wa pili tunaona tezi dume ikiwa yenyewe imekuwa kubwa. Kwa lugha ya kisasa tunasema hii bado ipo kwenye 2D form. Yaani inaonekana katika pande mbili tu, hatuweza kuiona katika pande tatu. Ukiona katika pande tatu, hii tezi dume yenyewe ni kitu kama duara, kimezunguka ule mfumo wa mkojo wote, kwa sababu njia ambayo mkojo unatokea na yenyewe ni kama pipe. Kwa hiyo imeizunguruka ule urethra ambao ndio njia ya mkojo, imeizunguka yote. Hapa ni mchoro tu ambao unaonyesha upande mmoja wa hiyo tezi. Kwa ukiangalia hapa imebana, hii njia ambayo ilikuwa ni ya mkojo kutokea mkojo wazi kwenye kibofu haionekani tena kirahisi, pamebanwa sana. Lakini ukiangalia pia hizi sehemu mbili ambazo tunaita ureteric orifice, ambapo ndipo mkojo unapotokea kwenye figo kuingia kwenye kibofu, na zenyewe ni kama Zimebadilika tayari, na hii tezi ilipokuwa inakuwa kujaa ndani ya kibofu, lakini pia inakuwa kukandamiza njia ya mkojo.
Tezi dume ni sehemu muhimu sana kwenye mfumo wa afya, kwenye mfumo mzima wa uzazi wa mwanamume, kwamba yeye yenyewe ndio inayotoa virutubishi vya kurutubisha zile mbegu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamume angali kuwa ameumbwa mwanamume katika kuzaliwa kwake anakuwa nacho. Mwanamume ambaye yote ameumbwa katika ukamilifu wake anayo tezi dume. Ila tu mabadiliko ya tezi dume yanatokea kulingana na umri unavyoendelea katika maisha ya mwanadamu. Specifically hapa tunamuongelea mwanamume na ndio maana inaitwa tezi dume. Wanawake hii hawana. Ipo tu kwa wanaume. Katika ukuaji sasa tunaongelea miaka inavyoongezeka. Katika tafiti za kitaalamu zinaonyesha unapofika kuanzia miaka 60, unapofika miaka 60 una asilimia 60 za kwamba tezi dume yako itakuwa kubwa. Katika jamii yetu kuna sintofahamu, labda niseme kuna myth, kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa kulingana na tezi dume kana kwamba ni kitu kipya, ni kitu kinampata tu mtu anapokuwa mtu mzima, anapokuwa mzee, anapokuwa na umri mkubwa. La hasha. Tezi dume kila mwanamume anayo, lakini kadri unavyokuwa kuna baadhi sasa ya watu tezi dume itakuwa kwa ukubwa wa haraka zaidi kutofautisha na mtu mwingine. Ni kama vile tunavyoongelea mvi. Kuna watu wataota mvi mapema sana wakiwa na miaka 50 tayari kichwa chote kina mvi, lakini kuna wengine itawagharimu labda wafike mpaka miaka 80, 90. Kwa hiyo huwezi ukasema ni nani hasa tezi dume yake itakuwa kubwa katika umri fulani kiasi cha kumsumbua kuonyesha dalili ambazo labda zitakuja kuhitaji matibabu baadaye. Na kuna watu wengine wanaweza wakafika mpaka miaka 80, miaka 90, tezi labda imekuwa lakini sio kwa kiasi cha kumsumbua. Kwa hiyo ni kitu mwanadamu anacho, specifically tunamuongelea mwanamume, na ni kiungo cha kawaida na ni cha muhimu katika afya ya uzazi wa mwanamume. Bado ukifika miaka 60 una asilimia 60 za tezi dume yako kuvimba. Ukifika miaka 70 una asilimia 70 ya tezi dume yako kuvimba. Ukifika miaka 80, miaka 90 asilimia zinaongezeka proportional kulingana na miaka inavyoongezeka. Na maana ukiwa una miaka 100 una asilimia 100 kwamba utakuwa na tezi iliyokuwa ambayo iliyokuwa imevimba. Kwa nini tezi inavimba? Kwenye mwili wa binadamu kuna chembe chembe nyingi, tunasema cells. Na hizi chembe chembe naturally katika hali ya kawaida zimeumbiwa kwamba kuna tunasema kuna programmed cell death. Kuna wakati chembe chembe fulani ikifika basi lifespan yake, uhai wake utaishia, labda kuna zinazokufa ndani ya siku 21, ndani ya siku 7, ndani ya mwezi, ndani ya miezi 4. Kila chembe chembe na tabia zake. Hizi chembe chembe za tezi ambazo za tezi dume zenyewe kadri umri unavyoongezeka, kadri umri unavyokuwa hazifi. Kwa hiyo badala yake zina umri unavyokuwa, kwanza ile rate, uwezekano wake yaani ile kufa kwake kunapungua, zile chembe chembe hazifi nyingi, lakini pia zinazidi kukua kubwa. Kwa hiyo kama zitaendelea kuzalishwa na zitaendelea kukua kubwa, na maana kadri mtu wa miaka anavyozidi kuishi mingi, kwa sababu na zenyewe hazifi na zile chembe zinaongezeka, lakini pia zinakuwa. Kwa hiyo ndio maana tunaona ngozi, unfortunately ngozi yenyewe itasinyaha, chembe chembe zake zenyewe zitapungua kadri maisha ya mtu yanavyoongezeka, na ndio maana unatoka kwenye hii ngozi ambayo ni ya kawaida, elasticity inapungua, lakini kwenye tezi ndio inapozidi kama kuimarika kadri umri unavyoongezeka. Saratani ya tezi dume yenyewe inaendana sana sana, tuseme kuna tuite risk factor. Haziko nyingi sana kama tunavyoelewa kwenye saratani zingine. Sana sana risk factor pia kubwa kwenye kupata saratani ya tezi pia ni umri tu, lakini family, kama kwenye familia kulikuwa kuna hiyo historia ya saratani ya tezi, basi mtu yupo katika riski zaidi ya kupata saratani ya tezi kulinganisha na jamii nyingine ambao wao kwenye familia yao hakuna saratani ya tezi. Na unaweza saratani ya tezi inaweza ikawa ipo na isiwe hata na dalili hizo za kukua, yani za kuvimba. Inaweza ikawa ipo lakini saizi yake sio kubwa sana. Na pia ukuaji wake na hauendani kama tunavyoongelea sawa sawa na ule ukuaji wa tezi ya kawaida ya kuvimba.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa hana dalili sana za kukojoa, kushindwa kukojoa zile zote ambazo zinaonekana, lakini akawa ana dalili zingine zilizoongezeka, labda mgongo kuuma, maana hiyo ndo dalili zingine za saratani ya tezi. Tofauti nyingine ni kwamba saratani ya kuvimba tu kwa kawaida kwa tezi kwenyewe hakusambai. Maana hiyo ndio tofauti ya uvimbe wa kawaida na uvimbe wa saratani. Yenyewe haisambai, haitoki labda kwenye kiungo hicho ikaenda kwenye kiungo kingine. Lakini saratani ya tezi kwa sababu sasa ni saratani na ina maana imekiuka tabia za kawaida za chembe chembe za mwili, yenyewe inasambaa. Na sehemu yake kubwa ambayo inasambaa ni kwenye mifupa. Na mifupa hii ni ya uti wa mgongo. Kwa hiyo malalamiko mengi ambayo mtu anaweza akaonekana nao ya kwanza, pamoja na kuwa anaweza akawa na kavimba, haimzuii mtu kuwa na saratani na kuvimba na saratani yake kuvimba. Mtu anaweza akawa na vyote viwili, kwamba imevimba ni kubwa, lakini pia saratani anayo. Kwa hiyo dalili tu zingine zinaweza zikaongezeka kwa sababu imesambaa ikafika kwenye mgongo, kwa mtu akawa na maumivu ya mgongo, maanake hiyo ndio sehemu yake ya kwanza kwenda. Lakini pia kwenye mifupa, kwa mtu akawa ameambatana pamoja na hayo maumivu ya mifupa. Na kwa sababu pia inapenda kushambulia mifupa, na kwenye mifupa ndipo kuna ugoko, bone marrow, ambayo inazalisha damu. Kwa wakati mwingine mtu anaweza akawa damu yake inapungua. Hizo ni mojawapo ya dalili za saratani ya tezi. Saratani zenyewe zina namna nyingi ya kusambaa. Zinaweza zikatumia mfumo wa damu, blood supply, zinaweza zikatumia lymphatic system, lakini zinaweza zikasambaa kwa ukaribu kutoka kwenye kiungo ambacho kipo hapo kikaenda kwenye kiungo cha karibu yake. Kwa hiyo kwenye saratani ya tezi yenyewe inasambaa sana kwa kupitia mishipa ya damu. Na mishipa ya damu ambayo inatoka hapo ndio tunasema inaitwa hiyo Batson plexus, ambayo inaenda sasa kwenye moja kwa moja kwenye uti wa mgongo. Kadri umri unavyoongezeka, chances ya kwamba tezi itavimba inaongezeka, lakini pia chances ya kwamba utapata saratani inaongezeka. Na maana vyote viwili vinaongezeka kutegemeana na umri, kutegemeana na muda. Na kama nilivyosema mwanzo, mojawapo ya sababu inayosababisha viongezeke kulingana na umri ni kwa sababu chembe chembe za tezi dume zinapoteza uwezo wa kufa katika hali ya kawaida, tunasema programmed cell death, kadri umri wa mtu unavyoongezeka. Na maana tezi inabakia kuwa na chembe chembe nyingi ambazo ni za zamani, lakini pia hizo hizo za zamani badala ya kuwa hazifi zinaishi muda mrefu, pia na zenyewe zinakuwa kubwa. Kwa chembe chembe moja kama moja kama moja, yani ukizitofautisha hii ndio cell moja inakuwa kubwa, ina enlarge, lakini pia hizo hizo cells zinakuwa nyingi. Na hiyo kutokufa kwa cells, hiyo pia ni sifa mojawapo ya saratani zote za kwenye mwili, kwamba chembe chembe za hiyo sehemu husika hazifi, lakini pia zinazidi kukua kubwa. Kwa hiyo ndio sifa inayoonekana kwenye saratani mbalimbali. Japo haimaanishi ni lazima kwamba sasa kadri umri unavyoongezeka ule uvimbe kwamba utakuwa saratani. Kuna wengine sasa hapo kuna wale saratani inaweza ikatokezea kadri umri unavyoongezeka, lakini kuna wengine inaishia tu kwenye kuvimba. Na niseme kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, havihusiani wala havishabiani. Kwa hiyo mwingine pia anaweza akawa na tezi ambayo si kubwa sana kuonesha hata zile dalili za kwamba inazuia sana mkojo kutoka vizuri, lakini bado hiyo hiyo tezi ikawa ina saratani. Na hapa ndo tukasema swala vitu vingine kama historia ya familia. Na kadri inavyozidi kuwa karibu, nikisema historia ya familia inavyozidi kuwa karibu, kama tunapoongelea labda mtu alikuwa ni mjomba wako, au sasa hivi tunaongelea alikuwa ni babako. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ni babake ana asilimia nyingi zaidi ya kupata saratani kulinganisha na ambaye amepata kuna saratani katika uhusiano wa kifamilia lakini wa mbali zaidi. Kwa hiyo risk inaongezeka jinsi ukaribu wa familia unavyoongezeka. Kuvimba ni swala la muda tu, hamna cha kufanya. Ni kama vile tunasema tufanye nini labda usiote mvi. Yeah, kwa hiyo hakuna specifically, vipo vyakula vimefanyiwa tafiti kama vitunguu saumu, vitunguu maji, mboga za majani na nyanya, vitu vyekundu ambavyo wenyewe vina antioxidants. Wanaongelea kwamba vitunguu saumu na vitunguu maji vinapunguza uvimbaji wa tezi. Lakini hizi kama broccoli na nyanya zenyewe zinapunguza risk ya kupata, zina antioxidant, kwa hiyo zinapunguza uwezekano wa kupata saratani. Kwa hapo nimeongelea vitu viwili, kwamba kuna vinavyopunguza ukuaji wa uvimbaji tu ule wa kawaida ambao si saratani, lakini kuna antioxidants kwenye vyakula kama hizo broccoli, nyanya, ambazo zenyewe zinapunguza green leaf, hizo zinapunguza risk ya saratani. Lakini tuelewane kwamba sio kwa kiasi kikubwa kiasi hiko. Kama kuna factors zingine kama family, yani kama historia kwenye familia, hizo zina overtake, zina play role kubwa zaidi ya kusema utakula vyakula kama hivyo. Uzuri zaidi, matatizo yote haya mawili, either saratani ya tezi au kuvimba kwa tezi dume, vyote vinatibika. Na kuna njia mbili kubwa tukiongelea sasa kuvimba kwa kawaida kwa tezi. Njia ya kwanza ni matibabu kwa kupitia dawa. Zipo dawa, inategemea sasa na ukubwa wa tezi na dalili utakazo kuja nazo mara ya kwanza hospitalini. Hiyo itampa mtu anayekuhudumia kuamua hapa ulipofikia unaweza kutibiwa kwa dawa au hapa ulipofikia tunahitaji kufanya operation. Kwa hiyo zipo dawa za kumeza kupunguza ukuaji, uvimbaji kusiendelee kuongezeka, lakini pia kurahisisha kukojoa. Maanake tezi inapovimba inaleta dalili za, inaleta shida kwenye mfumo mzima wa mkojo. Kwa hiyo pia dalili nyingi zinaonekana katika shida ya kukojoa. Sasa hapa kwenye huu mchoro wetu tuna mfumo wa mkojo, lakini hapa tunaongelea specifically mfumo wa mkojo wa mwanamume. Unatofautiana kidogo na mfumo wa mkojo wa mwanamke kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwenye mfumo wa mwanamke hakuna kama tezi na vitu vingine. Tukiangalia mfumo wa mkojo unaanzia kuanzia kwenye figo ambazo ziko mbili, kulia na kushoto, na hii ni collecting system ambayo ni system ambayo inakusanya mkojo kutoka kwenye figo ambayo kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa ureter. Unaweza ukaita pia mirija ya mikojo ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu. Na matundu yake huwa yanafungukia hapa chini kabisa karibu na shingo ya kibofu, ambapo tunaona matundu mawili ambapo yanafungukia ya hii mirija ya mkojo. Chini ya kwa nje ya kibofu tuna tezi dume, lakini hii ambayo inatoka kwenye njia kwenye kibofu moja kwa moja mpaka nje, na maana hapa sasa ni kibofu, katikati ya tezi na tezi kuna njia ya mkojo inashuka moja kwa moja mpaka nje, ambao sasa ni kwenye uume. Picha nyingine ambayo inaonyesha sasa tezi tu kama tezi peke yake pamoja na kibofu. Picha ile ile ambayo tumeitumia awali. Na maana mkojo unapojaa kwenye kibofu, katika hali ya kawaida hii sehemu ya tezi pia imetumika kama breki. Inatumika kama breki ya ndani ya mkojo pamoja na shingo ya kibofu. Kwa hiyo hapa kibofu kitasukuma mkojo, lakini breki zake zitafunguka ili mkojo upite. Kwenye tezi ya kawaida njia ya kupita mkojo ipo wazi, lakini tunapokuja tezi inapokuwa imevimba, hii njia ya kupita mkojo haipo wazi, imebanwa. Na matibabu yetu huwa yana target sehemu mbili. Ya kwanza, kama tunatumia dawa, ni kusaidia basi hapa palegee, pa relax. Hii misuli tunaita hii ni smooth muscle, zi relax hii sphincter hii ilegee kidogo ili kuruhusu basi mkojo ambao upo kwenye kibofu utoke. Lakini nyingine ni kupunguza mishipa ya damu ambayo inaenda kuilisha tezi iendelee kukua.
Mwisho wa sehemu ya kwanza ya mada hii. Fuatilia mwendelezo wa mada hii wiki ijayo, ambapo tutaangalia kwa undani dalili za kuvimba kwa tezi dume. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.